Ikiwa unajenga hoteli, unataka kujenga viwanja vya michezo pembeni ya hoteli yako, vile vifaa vingi umeruhusiwa, nyasi bandia kwa ajili ya vifaa vya michezo. Mtu yeyote anataka kujenga uwanja wa michezo, naomba afahamu any sports ambazo zinaenda kwenye AFCON mwaka 2027, steel structures, zile chuma ambazo unaweza ukazitumia prefabricated. Tunaona kwenye viwanja vya michezo huko duniani kwamba kuna chuma zile za kwa ajili ya majukwaa zimesamehewa ushuru kwa 100%. Prefabricated steel. Kwa hiyo maana yake Mtanzania yote anayetaka kujenga viwanja vya michezo ajue kwamba amesamehewa nyasi bandia, amesamehewa steel structure. Yeye hapo kazi yake ni kukamata na mchanga na simenti ili ajenge concrete structure. Zaidi ya hapo ana uwezo kupata msamaha kutoka serikalini kwa 100%. Vifaa vinavyotumika, viti ambavyo vinatumika kwenye michezo pamoja na mazoezi vimesamehewa ushuru pia na venyewe kwa 100%. Magari ya huduma, utility vehicles, pamoja na mashine mbalimbali za kutunza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninaamini kabisa uwanja wa Arusha kutokana na hali ya hewa hautakuwa na nyasi bandia, utakuwa na nyasi kama tunazoziona Old Trafford kule Ulaya. Vifaa vya kukata majani vimesamehewa ushuru kwa 100%. Kama nilivyosema hapo awali, vifaa ni vingi, ni vingi, ni vingi. Tukianza kuvilisti, kuna slide hapa zaidi ya 5 ambazo zinazungumza tu vifaa ambavyo viko pale. Timu ya TIC iko hapa, ningeomba maafisa wa TIC waweze kusimama. Meneja wetu wa Domestic Investment Promotion Felix, lakini yupo meneja wetu wa kanda Veronica, tuko na PR manager Pendo. Tutakuwa tayari kujibu maswali na kukupa taarifa zote ambazo zinatokana na vivutio ambavyo vimewekwa na serikali ya awamu ya 6 kwa ajili yako. Kama ninavyosema hapo awali, haya yote ambayo ninayaonyesha hapa ni slides zinazoonyesha vivutio ambavyo tayari vimewekwa na serikali ya awamu ya 6 kwa ajili ya kukusaidia wewe uweze kuanzisha uwekezaji wako. Kwa hiyo kama unataka kuwekeza kwenye utalii, wakati ni sasa, serikali ndio hii na ni muhimu sana sana muweze kuwekeza.
TV3, TV3.